Mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunawakaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, nami Kemal Kem, na utakuwa nami kwenye kipindi hiki asubuhi hii ya leo. Bila shaka umeweza kutufuatilia kupitia vipindi vyetu hivi vya Morning Kuchele, na leo tumebahatika kuwa na wenzetu kutoka Bodi ya Korosho Tanzania, na hapa tunaye Bi Domina ambaye tutazungumza naye hasa katika masuala yanayohusiana na Korosho Marathon. Yeye kwa nafasi yake ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Korosho Marathon 2022. Pengine Bi Domina, tukukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi ya leo kupitia studio zetu za Mtwara Online TV.
Nashukuru sana.
Na tukijaribu kuzungumza, tunapoizungumzia Korosho Marathon, kwa nini tuna Korosho Marathon hapa mkoani Mtwara kwa ajili ya Watanzania wanaokula korosho?
Asante sana. Korosho Marathon kama wote tunavyofahamu ni mbio za korosho ambazo kwa mara ya kwanza zinaenda kufanyika mkoani Mtwara kwa mwaka 2022. Mbio hizi tumezianzisha Bodi ya Korosho zikiwa zina lengo kwanza la kutangaza fursa zilizopo katika zao la korosho, kuhamasisha matumizi ya bidhaa za korosho nchini, lakini pia na kuchangia wabanguaji wadogo ambao wamekuwa wanasindika korosho zao na ambazo sisi tumekuwa tunazitumia hapa nchini. Na wabanguaji hao ukiangalia bado wanakumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa vifaa, na wamekuwa wanabangua kwa njia za asili. Kwa hiyo kupitia ile njia za asili wanashindwa saa nyingine kutimiza vile vigezo vya afya za usalama wa chakula, kwa hiyo wanashindwa hata kuyafikia masoko makubwa. Lakini kwa hapa nchini ndizo korosho ambazo sisi tunatumia hapa nchini, na zile za wabanguaji wengine nyingi zinakuwa zinasafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kuanzisha Korosho Marathon tunategemea kwamba tukihamasisha watu waweze kutumia hizi bidhaa, kwanza pia tunatengeneza soko kwa hawa wabanguaji, lakini pia kila ambacho tunaenda kukikusanya tunaenda kuwasaidia kutatua baadhi ya changamoto hasa zikiwemo hizi za upatikanaji wa vifaa.
Naam, pengine sasa hali ilivyo katika hatua za maandalizi kupitia kamati mbalimbali ambazo unaziongoza sasa hivi kuelekea tarehe 30 Julai ikoje na wanafanya kazi kiasi gani katika kuhakikisha wakulima, wananchi na wadau mbalimbali wa zao la korosho wanajisajili na kushiriki siku hiyo ya Korosho Marathon?
Asante, kwa kweli maandalizi yanaenda vizuri. Kwanza tulivyoanza maandalizi tulisema tuweze kuhusisha wadau mbalimbali ili waweze wote kuona kwamba ni nini ambacho tunakifanya na wakajua umuhimu wake. Kwa hiyo tuliunda kamati mbalimbali zikiwemo kamati za uhamasishaji ambazo zimefanya kazi kubwa sana. Mpaka saa hizi ukiuliza Korosho Marathon hapa nchini, sidhani kama kuna Mtanzania ambaye haifahamu. Kwa hiyo kamati hii imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Watanzania wanaenda kufahamu kwamba kuna hizi mbio za korosho. Na hilo ndo lengo la kwanza ambalo tumelitimiza, kwa sababu tulikuwa tunataka tuhamasishe matumizi ya bidhaa kwa watu wajue kuna korosho na wajue wanaweza kuitumia. Lakini pia tuna kamati ya usajili. Wamehakikisha kamati ya usajili wanazunguka kwenye maeneo mbalimbali pamoja na kutumia vyombo vyetu vya habari, lakini tunasema tunapita mlango kwa mlango. Sasa hivi ukiangalia kwa mfano mikoa yetu ya kusini yote tayari wameshapitia, na kumekuwa na hamasa kubwa sana ambayo hata awali hatukuitegemea. Tumeungwa mkono na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wetu wa serikali, lakini wanasiasa, viongozi wa chama. Kwa hiyo wote hao wamehamasika na kuelewa, wote wameahidi kuwepo tarehe 30. Kwa hiyo unaona kazi ambayo imefanyika. Lakini tulikuwa tuna kamati nyingine ambayo inahakikisha kwamba vifaa vya wakimbiaji vinafika kwa wakati, na tayari inapoongea tayari vimefika kwa wakati, na tunatarajia ifikapo tarehe 24 tunaanza kutoa zile kits kwa ajili ya wale wakimbiaji wote ambao wamejisajili tarehe 24 mwezi wa 7.
Naam, labda pengine tukizungumza hali ya usajili kwa maana ya kwamba Watanzania ambao wanasikiliza kipindi sasa hivi, tunafahamu kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo zao la korosho linalima na mikoa zaidi ya 17 inalima zao la korosho. Hamasa ya usajili, yani kwa maana kwamba na wale watu wengine wanaotamani kusajili ikoje?
Usajili kwanza, tulikuwa tuna njia ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya kupitia tovuti Ambayo watu wengi walioko nje ya mikoa yetu ya kusini ndio njia ambayo wameitumia kujisajili. Na tovuti yetu tumekuwa tunaitangaza sehemu mbalimbali ambayo ni www.koroshomarathon.com. Kwa mtu yeyote akiingia pale anaweza akaweka taarifa zake zote, lakini pia akalipia, akaenda kulipia kupitia mtandao wa simu kwa lipa namba, lakini pia kupitia benki zetu. Tuna benki ya CRDB, tuna benki ya NMB, lakini pia sasa hivi tumeongeza akaunti benki ya NBC. Lakini pia usajili tukaenda mbali zaidi kwa kuona kwamba sio Watanzania wote wanaweza wakaingia kwenye tovuti kwa ajili ya kujisajili. Kwa hiyo tukaanzisha vituo hasa katika hii mikoa yetu ya kusini, na kupitia vituo hivyo ambapo tulipoviweka, kwa mfano kwa mkoa wa Mtwara tunavyo maeneo ya Bima, tunao maeneo pale ya La Leo Complex, tayari pia tumeweka kule mitaa ya Mbae. Kwa watu wengi wamekuwa sasa wamepata mwamko kwamba wanaweza wakapata huduma, sio mpaka aanze kwenda kwenye mtandao, ila akipita tu eneo hilo anaweza akajisajili, na imeongeza hamasa. Sitaki niseme watu wangapi, lakini nataka tu niseme kwamba tunatarajia ifikapo tarehe 25 tufunge mlango wa kusajili.
Tafiti zinaonyesha kwamba Bodi ya Korosho Tanzania mnaenda kutengeneza historia ya mbio hizi za Korosho Marathon, kwa sababu hata wakimbiaji wamekuwa wakishangaa dau kuwa kubwa kuliko marathoni zote zilizowahi kuwepo Tanzania. Hii inaleta ishara gani katika mapinduzi ya marathon hususan kwenu ambao mkiwatazama kama wadau wa mbio watakuwa ni watu ambao wanaenda kupata fursa, lakini pia watakuwa wanaenda kupata tija kupitia Korosho hii Marathon na korosho yetu itatangazwa vizuri?
Asante. Kwanza tunaangalia kwamba tuna michezo ya aina mingi ambayo imekuwa inafanyika hapa nchini, na tumekuwa tuna football, watu wanaweka kule pesa, watu wanacheza. Kumekuwa kuna michezo mingi ambayo inafanyika, lakini sisi tukaenda kusema kwamba kuangalia ni mchezo gani, kwa sababu tunasema korosho ni afya, michezo ni afya. Sasa ni mchezo gani ambao unahusisha wadau wengi hata ambao hawana utaalamu, maana huwezi ukaenda ukacheza netball kama huna utaalamu. Lakini kukimbia kila mtu anakimbia, na sisi tunasema korosho kila mtu anaweza kula. Kwa ni kipi ambacho kinaweza kuhusisha kwamba kama korosho kila mtu anaweza kula, ni mchezo gani ambao unasema afya lakini kila mtu anaweza kushiriki? Tukaona ni mbio. Lakini mbio hii tukajaribu kufanya utafiti, watu ambao wanakimbia, je, wamehamasika kiasi gani? Ni nini wanachokipata kuwapa motivation? Tukajaribu kuona kwamba motivation sio kubwa sana ambayo ipo. Sasa tukasema sisi tunaenda kuleta mapinduzi, kuonyesha thamani ya mbio, ambao kama kila Mtanzania anaweza kula korosho, kila Mtanzania anaweza kukimbia. Sasa hizi mbio tukaziongezee thamani, ndio mapinduzi ambayo tumeyaleta kwenye mbio, na naamini yamefanyika makubwa, kwa sababu watu wengi sasa hizi wameiona thamani ya mbio.
Naam, tukikupa nafasi sasa hivi uzungumze na wadau wa korosho pamoja na watu mbalimbali kuhusiana na Korosho Marathon kwa kukamilisha, ili tuweze kuzungumza na mdau mwingine, pengine unaweza kuwaambia nini?
Naweza kuambia kwamba msikose tarehe 30, maana tunasema hizi mbio ni kwa ajili ya korosho, tutakula bidhaa zote za korosho kwa kumwaga. Sasa sijui unawezaje kukosa nafasi kama hiyo adimu katika maisha yako.
Naam, mimi nikushukuru sana. Na mtazamaji popote pale ulipo, tunapata mapumziko mafupi na tukirejea hapa baada ya tangazo la Korosho Marathon ambalo utaweza kuliona, tutazungumza hapa na mdau mwingine na tutakuja kukuambia nani ni mgeni rasmi wa Korosho Marathon 2022. Asante.
Mtwara Kuchele! Hii ni kubwa kuliko inaenda kutokea kwa mara ya kwanza mkoani Mtwara. Upepo wote unaelekea Mtwara katika kushiriki mbio za Korosho Marathon zitakazofanyika tarehe 30 mwezi wa 7 2022 pale Mtwara Manispaa kwenye viwanja vya Nangwanda Sijaona. Lengo la mbio hizi ni kuhamasisha matumizi ya bidhaa za korosho pamoja na kutangaza fursa zilizopo kwenye tasnia ya korosho. Ili kuweza kushiriki mbio hizi, jisajili kupitia tovuti ya Korosho Marathon ambayo ni www.koroshomarathon.com. Malipo yatafanyika kupitia mitandao ya simu au kupitia akaunti za Korosho Marathon. Gharama za usajili ni shilingi 30,000 tu. Shiriki upate kujua fursa zilizopo kusini mwa Tanzania, mikoa yenye utajiri wa korosho na gesi. Kula korosho kwa afya.
Mtazamaji, tumerejea kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele, na kwa sasa tutazungumza na mratibu hapa wa Korosho Marathon Kajiru Kajiru, na atatueleza vyema kabisa kuhusiana na nani wageni hasa wa Korosho Marathon 2022, ili tuweze kujua, kwa sababu tunaambiwa Mtwara itawaka na itakuwa na watu wengi, lakini watu wanatamani kufahamu watu gani mashuhuri ambao wataweza kushirikiana nasi katika hii Korosho Marathon ambayo itafanyika siku ya Julai 30. Karibu sana kaka.
Asante, shukrani sana.
Karibu studio za Mtwara Online TV.
Asante.
Naam.
Ya, labda kwanza ningeanza kama nilivyosema mwanzo, Korosho Marathon ni kitu kikubwa na bodi ya korosho imeandaa kitu kikubwa na kitu kizuri ambacho Watanzania wengi watakienjoy na watakifurahia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenye issue za wageni, kuna watu mashuhuri mbalimbali ambao watafika. Kutakuwa na wabunge wa kusini, lakini pia na wabunge wengine wote ambao wanapatikana kwenye mikoa ambao wanalima korosho, lakini pia tutakuwa na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tutategemea kuwa na mawaziri mbalimbali kutoka wizara mbalimbali, lakini pia tutakuwa na waziri wa kilimo ambaye ndio mwenye dhamana ya kusimamia mazao ikiwemo zao la korosho. Lakini pia kikubwa na kizuri zaidi tutakuwa na wasanii, tutakuwa na watu maarufu kabisa ambao kwa namna moja au nyingine tumeshirikiana nao katika kuandaa issue nzima ya Korosho Marathon. Tutakuwa na wasanii mbalimbali kama kina Barnaba, tutakuwa na msanii kama Baba Levo ambaye kwa sasa napenda kumtangaza kama ndo balozi wetu. Yana tumefanya naye press conference tayari, lakini pia tumewashirikisha katika vitu mbalimbali vya maandalizi vya Korosho Marathon. Kwa hiyo tutakuwa na watu mashuhuri, lakini pia kikubwa zaidi, unajua hii ni Korosho Marathon. Wahusika kabisa ni wakimbiaji. Tutakuwa na wakimbiaji kutoka klabu mashuhuri na maarufu Tanzania, tutakuwa na wakimbiaji kutoka The Runners, tutakuwa na wakimbiaji kutoka Goba Runners, lakini pia na wakimbiaji kutoka klabu mashuhuri ambao zimesajiliwa na zinatambulika Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa, lakini utakuwa na pamoja na kukimbia, lakini bado wale wasanii, bado wale watu mashuhuri watachangia kwa namna moja au nyingine kuipendezesha ile siku ambayo ni tukio kubwa la Korosho Marathon.
Nani mgeni rasmi wa Korosho Marathon 2022?
Mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge Ruangwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, ndio ambaye atakuwa mgeni rasmi katika Korosho Marathon.
Naam, tumeambiwa hapo hii Korosho Marathon itafanyika Julai 30. Hizi mbio za mashindano zimegawanyika katika makundi gani, na hasa mshindi wa kwanza ataondoka na kitita kiasi gani
Mbio za Korosho Marathon zimegawanyika katika mbio aina tatu. Kwanza tutakuwa na kilomita 21, lakini pia tutakuwa na kilomita 10, lakini pia tutakuwa na kilomita 5. Na washindi wa Korosho Marathon, mshindi kabisa wa kwanza atakuwa anapokea kitita kikubwa kabisa cha milioni 8 fedha halali za Kitanzania ambao haijawahi kutokea.
ambayo haijawahi kutokea Tanzania?
Sio Tanzania tu, katika karne 21 tunahakika ndio zawadi kubwa kabisa kwa kutokea katika marathon. Kwa hiyo tunaposema tumeleta mapinduzi kwenye Korosho Marathon na tunaposema tumeleta mapinduzi kwa wakimbiaji waweze kuona thamani ya marathon, lakini pia hata wadau wengine wanao organize issue za marathon waweze kuona. Kwa bodi ya korosho tumeleta mapinduzi makubwa, kitita kikubwa kabisa kwa kutokea cha milioni 8 kitatolewa kwa mshindi wa K na M. Hawatagawana, itakuwa ni mshindi wa K na M milioni 8, lakini na mshindi wa mwisho itakuwa ni kiasi cha shilingi 50,000 fedha halali za Kitanzania.
Naam, pengine hizi njia za kilomita 10, kilomita 5, kilomita 21, mpaka sasa kwa unavyoona wananchi na wadau wameanza kutambua na kujua kwamba njia zinaweza zikawa wapi na wapi katika hizi kilomita zilizopangwa.
Ya, wadau na wakimbiaji wote tayari washazifahamu zile njia, na nitumie tu fursa hii kuipongeza kabisa technical team ambayo ikaa na kuja na wazo la njia. Njia zimeratibiwa katika namna ambayo hawezi kumchosha mkimbiaji, lakini pia njia zile zimepita katika maeneo ambayo itamsaidia hata yule mkimbiaji aweze kuona uzuri wa Mtwara, aweze kuona mandhari nzuri ya Mtwara. Tuna bahari kubwa, wale wakimbiaji watapita pale pembezoni mwa bahari. Kwa hiyo itawasaidia tu, sio kukimbia na kupata kiasi cha hela, lakini pia itakuwa ni fursa mojawapo. Tunaposema tunatangaza fursa katika mkoa wa Mtwara, mojawapo ni hicho, watapita pembezoni mwa bahari, watapita katika sehemu mbalimbali ambazo zitasaidia kuona uzuri wa Mtwara, kuona vivutio vya Mtwara. Kwa hiyo kilomita 21,
Yes.
nielezee zile njia.
Endelea. No, generally tu market complicate.
Kwa njia zimekuwa zimeratibiwa katika namna hiyo, zitapita katika matukio mbalimbali, lakini pia itapita sehemu mbalimbali ambazo zina vivutio Na sehemu nzuri ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya Korosho Marathon.
Wito wako ni nini sasa kwa kumalizia kipindi chetu cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, ikiwa wewe ni mratibu na hatua ambazo zinaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali katika kutengeneza hamasa na nini, wito wako ukoje kwa watu wa Mtwara siku hiyo? Tuwapokeaje wageni wa nje?
Asante. Mimi nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakazi wa Mtwara, lakini pia nitoe wito kwa Watanzania wote kwanza kushiriki. Niombe wakimbiaji wote, niombe Watanzania wote waje shiriki, ni kitu cha kwanza, lakini pia ni kitu ambacho bodi ya korosho imeandaa kitu kizuri. Lakini pia niombe wakazi wa Mtwara, hii ni fursa. Tuna ugeni mkubwa ambao unakuja wa zaidi ya watu 10,000. Hawa watu watahitaji sehemu ya kwenda kulala, lakini pia watahitaji sehemu za kwenda kupumzika. Kwa hiyo niwaombe tu watu wa Mtwara wapokee wageni wetu vizuri, wawe wakarimu, ili wanapokuja waweze kuona vile vitu ambavyo tumevitangaza kuhusu Mtwara ambavyo ni vizuri, lakini pia ambavyo vitawafanya waweze kuvutiwa na siku nyingine waweze kutokea.
Mimi nikushukuru sana Bwana Kajiru Kajiru kwa kushiriki nasi kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo.
Shukrani. Asante sana. Asante sana, shukrani.
Naam, nikushukuru sana. Na mtazamaji, tutoe shukrani za dhati kwa Bodi ya Korosho Tanzania kwa kushirikiana nao na kuja kwenye kipindi hiki cha Morning Kuchele kinachojikita kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimaendeleo, lakini leo tumejaribu kuzungumzia habari za kimichezo na namna ambavyo Bodi ya Korosho imeamua kufanya marathon ya kwanza ambayo inaenda kutengeneza historia kwa Watanzania na wadau wote wa korosho hapa nchini katika kuanzisha mbio hizi ambazo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Mimi sina la ziada, langu jina ni Kemkem wa Kemalkem, nikutakie asubuhi njema na siku njema. Asante.
Mtwara Kuchele! Hii ni kubwa kuliko inaenda kutokea kwa mara ya kwanza mkoani Mtwara. Upepo wote unaelekea Mtwara katika kushiriki mbio za Korosho Marathon zitakazofanyika tarehe 30 mwezi wa 7 2022 pale Mtwara Manispaa kwenye viwanja vya Nangwanda Sijaona. Lengo la mbio hizi ni kuhamasisha matumizi ya bidhaa za korosho pamoja na kutangaza fursa zilizopo kwenye tasnia ya korosho. Ili kuweza kushiriki mbio hizi, jisajili kupitia tovuti ya Korosho Marathon ambayo ni www.koroshomarathon.com. Malipo yatafanyika kupitia mitandao ya simu au kupitia akaunti za Korosho Marathon. Gharama za usajili ni shilingi 30,000 tu. Shiriki upate kujua fursa zilizopo kusini mwa Tanzania, mikoa yenye utajiri wa korosho na gesi. Kula korosho kwa afya.